Matukio ya kihalifu yamekuwa yakiendelea kutokea katika maeneo mbalimbali hapa nchini na kufanya wananchi kuwa na hofu. Hivyo, Alfatah ilifunga safari hadi ofisini kwa RPC wa mkoa Mjini Magharibi, Richard Mchomvu, ili kupata ripoti kamili ya matukio haya na hatua zilizochukuliwa hadi sasa.
Tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2023 tulipata matukio makubwa matatu ambayo yalikuwa ni ya kusikitisha na kwa kweli yalileta hofu kwa wananchi. Tukio la kwanza ilikuwa ni mwananchi mfanyabiashara ambaye anafanya biashara zake kule Kwerekwe, anaitwa Mohamed Hussein Hassan, yeye ana miaka 40, ni mshirazi wa kule Kinuni. Sasa tarehe 19 kwenye majira ya saa 4 usiku alikuwa anarejea nyumbani kwake akitoka kwenye biashara zake. Akavamiwa na vijana wakamshambulia na kumjeruhi sehemu mbalimbali za mwili, lakini kuwepo kichwani. Akapelekwa hospitali yetu ya Mnazi Mmoja pale, lakini juhudi za madaktari zilishindikana, akafariki dunia. Lakini siku hiyo hiyo kule maeneo ya Bububu, Bububu pale nako ulikutwa mwili wa binti mmoja ambaye anaitwa Raula Dietrich Msemo, yeye ana miaka 23, ni Mbena, anaishi Bububu lakini kwao ni Njombe. Huyu naye alikutwa ndani mwake asubuhi kwenye saa 1:00 akiwa amefariki baada ya majirani kutokumuona kwa siku mbili akiwa nje, lakini kusikia harufu kali inatoka kwenye chumba chake. Wakajulisha polisi, polisi wakaenda wakakuta amefariki akiwa amelala kitandani. Lakini siku hiyo hiyo tena kulitokea tena binti mmoja alikutwa akiwa amefariki, anaitwa Harriet Juma Bakari, yeye ana miaka 23, naye ni Mshirazi. Yeye alikutwa akiwa kwenye kule Mbuzini akiwa ameshambuliwa kwa kuchomwa na visu na kujeruhiwa maeneo mbalimbali ya mwili. Amefariki na ilionekana ni muda mfupi toka mwili uonekane akiwa amefariki dunia. Kwa hiyo siku hiyo kwa kweli ilikuwa ni siku ya weekend, lakini siku ambayo tuliamka vibaya. Labda tu nimshukuru Mungu, lakini pia ni washukuru na wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi. Kwa sababu kwa haya matukio haya mawili haya, ile la huyu Harriet Juma lakini na huyu mfanyabiashara Mohamed Hussein, haya yalikuwa ni matukio ya mauaji na kwa mashambulio, kwa kushambuliwa. Lakini kwa bahati nzuri wote waliofanya haya matukio tumewapata. Kwa maana yule aliyeshiriki kumuua Harriet Juma Bakari tumempata, ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wake wa karibu, alikuwa rafiki yake, mpenzi wake. Na siku hiyo walikutana asubuhi, huyu Harriet akiwa ametoka kuchukua pesa benki, wakaenda kwa ajili ya kuongea na nini kwenye nyumba hiyo ambayo alikutwa Harriet. Akiwa kule akajua Harriet ana pesa, akaingiwa na tamaa, akamuua kwa kumchoma kisu, akapora zile pesa, zilikuwa milioni 4. Kwa bahati nzuri tumefanya upelelezi kupitia vyanzo vyetu, tumempata na kwa kweli ametoa ushirikiano. Labda tu kwa kifupi niseme jina lake anaitwa Yusufu Ame Abubakari. Yeye ana miaka 26, ni mkazi wa huko huko Bumbwini lakini na Bububu. Lakini pia kwa juhudi za wananchi na sisi wenyewe tumefanikiwa kumpata aliyemshambulia huyu Mohamed Hussein akiwa na wenzake. Wenzake bado tunawatafuta. Ni kijana mhalifu wa siku nyingi wa huko huko kwao Kinuni. Yeye anaitwa Abrahaman Juma Ali, kwa jina la uhalifu wanamjua kama Mani Donge. Huyu ni mhalifu, alikuwa yuko gerezani, ana kesi inaendelea mahakamani, lakini alikuwa nje kwa dhamana. Ni kijana mdogo tu, ana miaka 19. Akiwa nje sasa ndio wakashirikiana na wenzake wakafanya ili shambulio, wakamshambulia huyu na kumnyang'anya naye milioni zake 2. Lakini ili tukio la Raula Dietrich huyu ambaye alikutwa ndani ya nyumba yake bado lina utata mwingi. Sababu mazingira uliokutwa mwili, vinywaji vilivyokuwa pale na watu walivyoona, bado hatuja establish kwamba ni kifo kimetokana na hivyo vinywaji, kimetokana na nini, maana yake hakuwa na majeraha. Kwa hiyo tunaendelea na hili kupitia kwa mkemia wa serikali. Niseme tu hayo ndio matukio ambayo yalileta taharuki kwa wananchi. Lakini kama nilivyoyasema, sio matukio ambayo ni yanalenga kikundi fulani cha watu au nini, ni matukio ya watu tu wenye tamaa wakataka kupora na wanafahamiana. Huyu wa Kinuni anamfahamu yule kwamba ni mfanyabiashara, lakini na huyu mwingine alikuwa ni mpenzi wake. Kwa hiyo sio mambo ya kufanya jamii nzima ingiwe na wasiwasi. Ni matukio ya kusikitisha, ya kukera, ya kufanya watu wengi na hofu, lakini hayakulenga kikundi maalum. Kwa hiyo hakuna haja Ya wanawake au mtu gani kuingiwa na hofu kwa sababu ya matukio haya. Wito wangu kwa wananchi, lakini na vijana wetu walioko mtaani, niseme tu kwamba hakuna njia rahisi ya kupata pesa. Huwezi kumuua mtu kwa ajili ya kutafuta milioni 2. Ni kitendo kibaya, na tunaendelea. Jeshi la polisi liko mtaani kama ambavyo tumepata hawa na wengine wote ambao wanajishughulisha na matukio ya uhalifu tutawapata.
Mtazamaji, tunaamini nchi yetu bila uhalifu inawezekana endapo tutakuwa makini na kuchukua tahadhari, pia kuwepo na ushirikiano wa jamii yetu pamoja na vyombo vyote vya ulinzi na usalama na kutoa ripoti zote za kiuhalifu katika vyombo husika. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.